Unajua haya mambo haya.
Mhm.
Hii. Unajua mimi huwa nawasikia watu wengi wanasema Wakatoliki, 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 Wakatoliki. Ukiwauliza wala hawaelewi chochote. Wao utawakuta tu wa masanamu. Nini yale kuombea waliokufa na kuomba marehemu waliokufa. Hayo ndio huwa nawasikia tu. Lakini mimi ninavyoamini, unaona?
Eh. Mm.
Katoliki wapo Wakatoliki waliokwisha wanasubiri kupewa mazawadi yao ayo, kwa sababu hizi Biblia hizi mnazo jidai nazo wa Protestant wote na wa Pentecost mchanganyiko, hizi Biblia hizi bila Wakatoliki mungezipataje?
Hey.
Wakatoliki tusiwe tunasema hayo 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 nini, wapo walioitumikia. Sawa, kuna Wakatoliki wengi waliuawa kwa ajili ya Biblia zenu hizo, lakini sasa hivi kuna hili jamaa linaitwa Isaya Benson. Yaani mimi hili nimeteseka mpaka kwa papa nimefika kutaka kuijua kweli. Nimesoma kitabu kimoja kinaitwa Cheche za Uasi alikiandika padri mmoja sijui nani nani. Nikasoma kitabu kimoja cha Padri Titus kutoka Msumbiji. Yeye kichwa chake cha kitabu amekiita Kisa cha Imani. Yaani anauchambua Ukatoliki. Nikasoma habari moja ya papa sasa anazuia watu wasiwe wanatuita sisi wa Protestanti kwamba hao ni wenzetu. Nimesoma jinsi ambavyo hawa wanani hawa wanaitwa wafia dini wamewaua Wakatoliki wenyewe, lakini hao hao tena wakawaita watakatifu wafia nini? Wafia dini. Sasa Uroma, ngoja nikwambie, hebu sikiliza kwanza. Kuna watu hawataki hata kusikia Roma, lakini mimi nasema hivi, mtu ambaye hataki kusikiliza mambo ya Roma, huyo hata kanisa hawezi kulijua. Utalijuaje kanisa wakati kanisa amepita ndani ya Ukatoliki? Wewe hutaki kujua Katoliki wakati kanisa ambaye ndiye atakaye kuchukuliwa na mme wake kipindi hicho. Unajua sasa hivi sisi ni mabibi harusi. Sasa siku hiyo tutaitwa wake zake. Sasa wakati anakuja kuchukua huyu mke wake amepita ndani ya nini? Ndani ya Ukatoliki.
Katoliki.
Sasa mimi katika kufuatilia yale nimekuja kushangaa bwana, kumbe majibu yapo tu hapa kwa Isaya Benson.
Eh.
Isaya Benson akikuchambulia Ukatoliki, kumbe hivyo wewe unajua kuna Katoliki ngapi?
Moja.
Moja, ile wanayosema Katoliki ya Roma.
Eh, hiyo hiyo.
Ehe. Sisi ni Waroma, sio Waroma, ni wafuasi wa Waroma. Waroma wako huko huko Italia. Unaona? Sasa Isaya Benson yani ndio amemaliza kiu yangu, ila sasa ameongeza kitu kingine cha ajabu. Anasema Ukatoliki ni huu. Kuna Ukatoliki wa Magharibi ambayo ndio hiyo yenyewe mnaita nini? Roma. Halafu kuna Ukatoliki wa Mashariki. Ule Ukatoliki wa Mashariki yani uko vingine kabisa. Na Ukatoliki wa Magharibi nao ndio hiyo Roma, sijui Roma ya Italia huko, nao huko mwingine kabisa. Sasa sisi wafuasi tunaenda tu. Mimi ni Mroma, hata hajui chochote. We mwenyewe unajua kwamba Roma ni hii ni moja.
Ni moja.
Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, kanisa kama amepita ndani ya Ukatoliki, kanisa bila Ukatoliki sijui ingekuwaje. Sasa tunachotakiwa ni kuelewa Ukatoliki ili umuelewe kanisa vizuri kwamba aha, kumbe Ukatoliki wa Magharibi ulikosea hapa, kumbe Ukatoliki wa Mashariki nao sijui uko sahihi asilimia ngapi. Sasa sisi wa Afrika tunatakiwa tuchanganye imani ya Ukatoliki wa Magharibi, imani ya Ukatoliki wa Mashariki na imani ya Waarabu, tuyaweke kwa pamoja, tusali pamoja. Allahu Akbar, Allahu Akbar, tunasali kwa pamoja. Ukatoliki una maana hiyo, kumuelewa kanisa kwa sababu alipita humo na kubadilisha matatizo yake, makosa yao. Wao walifikiri hivyo. Yawezekana hata Mungu akawaangalia akasema, kilikuwa kipindi chao. Makosa mengine anaweza akasema kwamba kilikuwa kipindi chao.
Kipindi hiki sio cha wagagigikoko. Kipindi hiki ni cha watu waliosoma. Bado tunapelekeshwa tu, tunapelekeshwa tu. Kuna Ukatoliki wa aina hizi. Tujitahidi sana kuelewa ili tupate kujua makosa ya Wakatoliki wa mwanzo na makosa ya huu Wakatoliki wa mashariki, kama ilivyo NATO na Woso. Lakini sasa sisi hatuko hivyo. Kwa hiyo mama, mimi nilikuwa napenda tu hili nalo lipate kueleweka, watu waujue Ukatoliki. Wakiujua Ukatoliki, kama ni kukimbia watakimbia sana, kama ni kumjua kanisa watamjua sana, kama ni kurekebisha. Mbona mapapa siku hizi wanasema jamani, hao ni wenzetu, tofauti na wakati hawa wanatawanyika. Hayo msiyasikilize, hayo sijui yakoje. Lakini Isaya Benson mimi ndio amenimaliza kabisa kwa mafundisho yake. Kuna Ukatoliki wa aina ngapi? Mbili. Kwa hiyo hili kwa kweli nilipenda nalo lipate kueleweka na watu wakazane kabisa kabisa. Hebu kazane huko tumalizie hili tukapumzike.
Haya.
Haya nayo manyasi magumu.